Sibika Mkuru ni mtoto wa madhabahu hii. Nilikanyaga madhabahu hii sina kipindi kirefu, ila alitangulia mama watoto, wanapenda kumuita queen wangu.
Hiyo queen ndio imekaa vizuri hiyo. Hebu queen simama queen. Makofi. Barikiwe sana. Amen.
Siku moja wakati nimekanyaga ndani ya madhabahu hii ya uzima na amani, baba yetu alitamka baraka au utabiri. Alisema, kwenye maisha yenu ninaona nyinyi ni watu wakubwa na kuna mambo makubwa yanakwenda kutendeka kwenye familia yenu. Nikabaki na question mark, nikihisi ni mambo makubwa yapi? Maana nilipokuwa nikiangalia namna nilivyo, sikutarajia kama kweli naweza nikapata mambo makubwa kama baba aliyoyatabiri. Lakini nimesimama hapa mbele ya madhabahu ya uzima na amani kwa kutoa ushuhuda wa baba alichokitamka juu ya familia yangu. Nimeishi ndani ya familia hii, nilikuwa ni mtu wa kawaida, lakini nimepambana na watu, nimepakana na watu wenye uwezo wao, majumba mazuri ya kisasa, jambo ambalo kweli nilikuwa nikitembea nalo, lakini namwambia Mungu iko siku utatenda. Lakini kupitia madhabahu ya uzima na amani nikakumbuka baba tulipofika hapa akasema, ninaona mambo makubwa kwenye familia yenu, na Mungu ametenda mambo makubwa kwenye familia yangu ambayo sijui niseme kwa namna gani.
Chapa chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu wewe.
Nimepokea muujiza wa nyumba nzuri,
Ay, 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 ay.
nyumba ya kisasa. Wapo majirani walikuwa wakisema, aka kababa kanafunga kuwasomesha watoto katakufa bila kufaidi. Sasa na mimi niseme nimefaidi kwa sababu mtoto nyumba aliyojenga ni ya kifalme.
Amen, amen, amen.
Amen.
Baba kuhani, wakati wa kongamano ya siku nne hizi ambayo ilikufanyika hapa, nilitamani kuwepo, lakini sikuwepo kwa sababu ya muujiza huo.
Ndio. Amen.
Nilikuwa nazisimamia mafundi, na leo nimetoka kuja kutoa ushuhuda kwa sababu hatua ilikofikia ni hatua ya mwisho ya finishing.
Amen.
Naamini Mungu atakwenda kutenda kati ya Jumanne, Jumatano, na mimi ninakaa katikati ya wafalme wale walikuwa wanajiita wafalme awali, sasa tumekuwa wafalme wote kwa pamoja.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ninamrudishia sifa na utukufu Baba wa madhabahu ya uzima na amani.
Bwana Yesu. Amen.
Mkono wako Bwana nimeuona, na Mungu akubariki, akuongezee nguvu na nguvu za kutushika mkono na kutuombea, lakini na kutuongoza ili tuongeze ufalme ulio juu zaidi.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Yesu akuinue zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Amen.
Nyosha mkono wako juu. Sema na mimi nimepokea.
Na mimi nimepokea.
Yesu akuinue sana. Nipe mkono, ubarikiwe zaidi.
Amen.
Nenda kwa stawi na ukafanikiwe.
Amen.
Ubarikiwe.